Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la in shakartum la azidanakum, kama hujashukuru ukishukuru mimi nitakuongezea. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema vile vile katika maandiko ya kidini, naambiwa kwamba kama utashindwa kumshukuru wewe mwanadamu, huwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ikiwa huwezi kumshukuru mwanadamu ambaye unamuona kabisa live anakusaidia, you cannot say thanks to him, vipi utamshukuru yule ambaye haonekani, Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo atakayemshukuru mwanadamu ndio anaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi tunamshukuru Rais Magufuli na shukrani sisi zetu zinakwenda kwa Mwenyezi Mungu vile vile, kwa sababu yeye ndio ametuletea Rais Magufuli. Mashallah, ina maana kubwa sana hii, kwa sababu kama sio unyenyekevu huo na sio nia nzuri ya kwake au dhana nzuri na Mwenyezi Mungu, tusingekuwa hapo sasa hivi. Tumepita katika majanga mbalimbali. Unyenyekevu wake na ile nia nzuri au dhana nzuri na Mwenyezi Mungu imetufikisha pazuri sana. Nasema hivi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, ala inna fi jasadi la mudgha fa idha salahat salahat jasadu kullu fa idha fasadat fasada jasadu kullu ala wayal qalbi, kwamba katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama, kipande hicho kikitengenezeka mwili mzima unatengenezeka, kipande hicho kikiharibika mwili mzima unaharibika. Kipande hicho ni moyo, ni moyo, ni moyo, au kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi wote tunajua thamani ya moyo katika mwili. Moyo ukiwa kidogo tu 18 19 tayari bonge la mtu na maguvu yake power benado anaweza kapigana mieleka, lakini utakuta chali, he cannot do anything. Nini? Heart problem. Sasa hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, mmiliki wa mbingu na ardhi, yeye amemweka huyu mwanadamu, matukio yake yote, matendo yake yote, nia yake yote inaathiri dunia. Yaani kama huu moyo ni mmiliki wa nani wa mwili, basi huyu mwanadamu ndo wa dunia. Atakachofanya ndivyo itakavyokuja majawabu kutoka kwa Allah. Sasa Rais Magufuli yeye amekuwa mfano, amekuwa kwa kutenda kabisa, amekuwa mnyenyekevu, anawasaidia watu, anakwenda mpaka kuwafata katika mikoa, anawasikiliza mtu kwa mtu. Njoo, njoo, njoo mama, usiwe na wasiwasi, njoo shika maiki, sema shida yako. Mama analalamika pale, rais anamtekelezea pale pale, njoo, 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 asema usiogope. Mtu anasema ile shida yake, Allah anaona kwamba huyu anafanya vipi kazi yake. Kwa hiyo tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya maamuzi kutokana na vile Rais Magufuli anafanya. Rais anachoomba Allah anamkubalia kwa sababu anaona utekelezaji wake, unyenyekevu wake unaona. Utakachofanya wewe ndicho kitakachoathiri. Ukifanya mema Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuletea mema. Ukifanya maovu Allah Subhanahu wa Ta'ala maovu.